Iliyoamriwa na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ili sisi tukapata kibali na kukubalika mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndani ya mawazo yako wewe unakosa miliki, kisa na maana ile sheria ambayo inatoka katika huduma ulio ndani we haufuati. Kesho kutwa we ndio utakuwa tu unanung'unika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizo ndizo vitu zilizofanya Abrahamu na Lutu wakakosa kukuwa na umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kisa na maana sheria ilikuwa wachungaji lazima wachunge kwa pamoja, lakini huyu hataki na huyu hataki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawakufuata ile sheria ya mapendo na umoja, licha ya kuwa anasema si tu wa ndugu twafaa tukapendane, lakini hao waoni kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Waona tu yangu ishibe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui sisi twaona tu yangu ishibe, lakini pande ile ibaki. Lakini tukae tukijua tufuatapo sheria ya Bwana, sisi twaenda kufanikiwa. Ile inji tuliyopatiwa ama walioalika mababa zetu, sisi tutapokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huenda katika familia baiskeli haikukuwa, utakuwa mtu wa kwanza na pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mulikuwa tu mnaomba baiskeli ndio muende, lakini Bwana ataleta pikipiki. Sasa itakuwa ni kukanyaga, ni mafuta tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pia unajaza tu kama mtu ya gari akiweka hapo, wewe pia unaweka. Ndio unaonanga watu wa pikipiki wako na madharau hata kuliko watu wa gari. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inaenda mbio kuliko gari, na tena yeye pia anafanya nini? Inaguruma. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ile anakosa tu kujua yeye ndio bodi. Anakosa tu kuelewa yeye ndio bodi. Lakini angekuwa anajua angenini. Unaona anakuja na anapita mbele yake namna hii. Mungu amembariki. Kwao hawakukuwa na hiyo. Walikuwa tu na panga na kifyego. Lakini wametoka wameruka wheelbarrow. Kaitoka karuka mkokoteni. Sasa ndio ule ako kwa pikipiki anasema kesho ni wewe, wacha nikuje nikuoze mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sijui hata wewe miliki yako ambayo unahitaji Bwana akakutendee ni gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yoshua 4. Anzia penyewe.
Yoshua 4 kuanzia penyewe. Tasoma. Ikawa hapo hilo taifa zima lilipokuwa limekwisha kuvuka Yordani, ndipo Bwana akanena na Yoshua.